Jambo bwana journaliste.
Unaweza kujitambulisha mbele ya watazamaji wetu?
Ndiyo, kwa majina naitwa Maître, yani mwanasheria Samuel Lweso Aron. Niko coordonnateur wa organisation iko dénommée Encadrement de femmes et enfants vulnérables, kwa kifupi EFEV.
Ndio. Jana tumeona mazungumzo ilitokea, ilikuwa hapo jana hadharani hapo Mulongwe. Na nini maana ya kuandaa mkutano hiyo?
Ndiyo. Maana ya sisi kuweza kuandaa mkutano hiyo, bwana journaliste, ni kusema kwamba tuligundua tangu kale mpaka sasa hivi mji wetu wa Uvira uko na tatizo moya ya matribalisme, ya madiscrimination pamoja na madiscours de haine. Tukirudi nyuma kidogo, mdate ya le 27 mwezi wa 10 2023, wakati son excellence monsieur le ministre des infrastructures alikuwa hapa, kuliwezaka kulia masasi na hizo masasi zilizaka tushio mwa batu batatu, mama moya na vijana bawili. Ile masasi ilikuwa na lengo tu ya kumanifester mécontentement ya présence ya son excellence monsieur le ministre. Maana population maana napenda kuonyesha kama ministre haiko akaribishwi vizuri mwingine yetu. Ile yote iko na base iko tribal, si, iko lié na tribalisme na existe mu mwingine yetu ya Uvira. Tukiangalia tena wakati Sogef ni mouvement ya ba jeune Fuliru bazaka organiser manifestation ama mgomo moya ambayo ilikuwa na objectif ya kusema kama no ba jeune ba ville ya Uvira nabo baingie makazi za leta. Zengine ma communauté zizapokea ile mgomo mubaya, kusema kama ni mgomo yenye iko na intérêt privé ya ba jeune Fuliru tu, na kusema kama ni manifestation yenye iko tribal. Sasa ukichunguza mzuri vraiment ile tribalisme inaendelea na kujiépanouir sana mu mwingine ya Uvira. Ndio tukasema ngisi tunaingia tena surtout ma période électorale. Umo ma élection, il y a des fois où certains candidats wako najiprévoir na ile ma discours de haine juu abattre ma campagne, alors que ile ma discours de haine iko na ma conséquences za mbaya sana. Iko na promouvoir bwizi, ina promouvoir mauaji, ina promouvoir ma kidnapping, enlèvement, kutekwa nyara. Sasa ile yote tukasema no, iko na ma conséquences néfastes mu population ya Uvira. Ingelikuwa ni heri tuandae mazungumuzo ikuwe hasa ya hadharani, maana mazungumuzo ya masalles zishakafanyika sana na organisation zingine. Sasa si tukuwe na yetu ya kwanza, spécificité yetu ya kwanza, tuko wa kwanza kuandaa mazungumuzo ya hadharani kati ya makabila ziziko en conflit mu ville ya Uvira, ili tuangalie gisi ensemble kati ya hizo makabila pamoja na population ya Uvira tunaweza tukapata résultat ya mzuri na tuweke fin kwa ile maconflits intercommunautaires. Mungu, tunamshukuru Mungu kwa maana hiyo jana siku ya Mungu le 19 novembre 2023 ndio mazungumzo ilipita pale mu avenue Shabunda ku bureau ya agence de voyage Volcano. Vraiment watu walikuwa wengi, watu walifika, walifurahia manifestation, macommunauté zilifika, kulikuwa macommunauté ya Banyamulenge, communauté ya Bafuliru, Babembe, Bavira walifika, baka vraiment furahia nao ile échange, bakasema que ni mzuri ile débat yetu iendelee, isikuwe ndo mwisho, tuendelee na kuiorganiser ili kuendelea na kupana mafunzo ku bajeunes kusudi ile ma manifestation iende na promouvoir lengo nzuri.
Kwa hiyo mliona mazungumzo ya jana ilikuwa na manufaa sana mbele ya watu na mliona kama lengo lenu lilitimia hivyo?
Kivyetu tutasema kama lengo letu litimia kabisa kabisa, manufaa, maana watu walifurahia sana. Nitakukumbusha bwana journaliste, mvula ilinyesha, lakini watu walisema hatutatoka hapa, tunabakia mpaka hii mazungumzo mpaka ifike mwisho tusikie tu. Yaani una comprendre kama watu walikuwa attaché, intentionné na ile manifestation. Na ukiangalia mzuri wana journaliste, kuko watu ambao walienda na comprendre que zile maconflits intercommunautaires ziko na maconséquences za mbaya, ingelikuwa mzuri ziishe. Kama unaweza kuona ile video, kuko mwa jeune pale alikuwa anavala tricot na pana tricot mais t-shirt na kwa vile sa vile vert, alikia uliza question ku bwana mkubwa Samadari pale.
Question yake kama watu wanaweza kusikia, nadhani mtaiweka watu wasikie.
Ndio.
Question yake ilikuwa na intention, ilikuwa na attention mzuri sana ya kuonyesha combien de fois que ce sont des politiciens qui sèment.
Swali kwa dakika mfupi.
Okay, kwa majina naitwa Bagalwa. Niko na kesi yangu moja, mimi nasikia hawa watu biko wanatuchanganya sana. Mimi nasikia bwana Samadari iko déjà ni candidat. Na kitu bwana anataka tusaidia si wote. Hapa wa politici basikuwa tudanganya kila siku. Tulikuwa mu mandat moya Kabila alifanya 1 plus 4. Azarias Ruberwa alikuwa president. Mwele 1 plus 4. Sasa leo anatuambia ke hawa watu ni Banyarwanda. Donc mimi niko naambia watu hivi, tusikuwa naingia ma conflit ya watu. Ebo mapaseo watu wa ni ma conflit kwa tuingiza amo ya Banyamulenge na Bafuliru.
Twende kuswali.
Question yangu sasa ndio hii kwa Samadari. Pardon, question yangu sasa ndio hii. Question yangu ndio hii. Bwana Samadari.
Kaka, uliza swali ndugu yangu, uliza swali atakujibia.
Bwana Samadari. Katiba inasema kwamba kila mtu aliyekuja avant 60 ni Congolais. Na hao Banyamulenge wanasema walikuya avant 60. Wao na bakatala pourquoi kama haiko ba Congolais? Ndio question yangu ile.
Nadhani hapo déjà batu washasikia gisi ule jeune aliuliza hiyo question. Una comprendre que vraiment intérêt nani, objectif yetu ilikuwa ate population siku na yo atuke nono, ile ma conflit intercommunautaire ziendelee na iyue chanzo ni nini ile ma conflit ziko na existe na la solution, suluhisho kwa ile ma conflit inaweza kuwa nini. Na pale vraiment watu walipima kuelewa, japokuwa bote hawezi wakaelewa. Kila mtu anaweza kuwa na mauvaise compréhension ou bonne compréhension yake, lakini il y a des jeunes qui vont comprendre que ile ma conflit intercommunautaire hazina maana na zipime kuangaliwa kisi zinaweza zikaisha. Ma organisation za mingi shapima kuorganiser hiyo ma manifestation za hivyo ma échange, mais résultat inakuwa inférieur ya 29%. Na hata siku tuna hata kanaweza kuwa inférieur ya 29%, mais ni ya maana mpaka pale tu. Juu mtu mmoja akitoka tu pale na anaelewa, na yule mtu mmoja atenda naye wengine fasi, atenda kuelewesha mwingine mtu, ule anatenda elewesha mwingine mtu, mpaka il arrivera un certain moment où ile ma conflits za communautaire zitaisha. Yaani en bref, résultat yetu ilikuwa atteint, na tunawaza ke mai période électorale ile ma discours de haine hazitakuwa.
Ndio, na neno gani ya mwisho unaweza ambia watu ambao wanakutazama kwenye channel zetu za TV na wale watu zaidi watu wenye wako nje ya Kongo na wenye wako ndani?
Ningependa kuambia watu wako nje ya Kongo na wako ndani na watu ambao wanatutazama kwamba hii ma échange public intercommunautaire ni za maana na ziko na lengo nzuri ya kuepusha ma conflits intercommunautaire, ya kuepusha ile mamizozo kati ya makabila na kuweza kuleta amani kati mizozo za makabila. Mkituangalia vizuri, tungaliki ba jeunes sana, sisi tuliorganiser manifestation tungali ba jeunes, hatuna hata soutien moya. Hii échange public sisi tuliorganiser make ni autofinance yetu, tuji autofinance pour que tuweze kuorganiser hii manifestation. Na ilitukula franka kabisa, ikatukoromba mfuko yote, tukabakia vide mpaka saizi. Ijapokuwa lengo letu ilikuwa ya ima échange public iendelee na sishi hapa. Kila mwaka tuko tunaorganiser ma échange public, kama kila mwezi ama kila baada ya miezi 6 au baada ya miezi 3 tuko tunaorganiser ma échange public pour que tuangalie kisi hizi ma conflits zinaweza zikaisha. Na tusisi hapa tu mvile Uvira, tufike mpaka m territoire ya Fizi, tufike mpaka mu plaine de la Ruzizi, Bukavu, partout au Congo, voire même à l'extérieur ya nchi yetu, kuna tunaorganiser ma échange public kusudi tuangalie tunaweza tukapata amani kati ya mizozo ya makabila. Na tungeambia watu ambao wanaweza kuwa na nia ya kutusoutenir, vraiment watusoutenir, watupatie ile kidogo, kama itakuwa ni mawazo, kama itakuwa ni mchango ya kifedha, mchango wa kimawazo, wanaweza kupigia tu hiyo namba hapo, au wakatucheki kwenye namba hapo chini ya kamera, chini ya video hapo, wataweza kutupata kusudi wachangie na yeo. Juu na wahakikishia kama hii échange itaendelea na haiko hapa ndo mwisho. Sasa en bref, napenda mupokee hii échange public mzuri, msizani kama iko na intention mubaya. Lengo letu ni kutafuta amani na kupata yani kumettre fin kuma conflit intercommunautaire. Nashukuru maana watu walifika wengi, plus ya 500 personnes ilijipresenter pale le jana. Watu wengi walifika, tuliachia batu ma question baliuliza kuma communauté Banyamulenge, Bafuliru, Bavira, Babembe ma question bakajibia, batu walikuwa intéressé na wakalalamika sana hii ma échange public iendelee na isishie hapa. Ndio na sisi tunawapromettre kama itaendelea kama tu tutapata soutien ya mtu yoyote yule matajisikia msamaria mwema kutusoutenir mwa hii ma échange public. Asante na washukuru bwana journaliste.